Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, asante sana Baba wa Kivita na Historia ya Dunia, na wote ambao basi mmeendelea kutufuatilia ili kupata taarifa na maarifa ili kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kuungaunga au ni maisha ya michongo michongo. Amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake, maana kwamba ndani ya Kenya, katika viunga vya Kenya na maeneo mbalimbali, amani hiyo imekuwa hakuna. Hata hivyo ulisikia ya kusikia hayo, lakini kifupi ni kwamba na kwenda moja kwa moja kuzungumzia juu ya ziara ya mtata jasusi wa zamani wa KGB, namzungumzia Vladimir PUTIN, kiongozi huyu ambaye yuko madarakani kwa kipindi cha miaka 25 na ataendelea kuwa madarakani mpaka mwaka 2030, na pale itakapobidi basi ataendelea kuwa madarakani mpaka mwaka 2036. Lakini kifupi ni kwamba unakumbuka ya kwamba majuzi tu alisambaza nyuklia, zile submarine nuclear, moja ndio ile ambayo ilionekana huko Havana nchini Cuba, lakini nyingine ile ambayo ilionekana huko upande wa Uingereza, lakini zingine zipo zinaambaambaa katika ukanda wa bahari ya Pacific na bahari ya Hindi kuhakikisha kwamba maslahi ya Urusi yako salama basi salimini. Lakini kikubwa kabisa ni kwamba Vladimir Putin ameonekana kuwa ni tishio kwa upande wa magharibi, tishio kwa upande wa Marekani, tishio kwa upande pia wa Umoja wa Ulaya. Unaona kwamba hawalali wala hawakuli, na pakuli hawakuli wala hapakuli wala papakuliki, hapaliki au hapapakuliki. Kwa lugha nyepesi hicho ni kibantu ya kwamba wanahaha kila siku wanahangaika kujua Vladimir Putin kesho ataamka na lipi. Utakumbuka kauli ambayo alizungumza Vladimir Putin kwamba sasa anakwenda kusambaza nyuklia katika mataifa washirika. Tumeona hizi ziara ambazo amekuwa akizifanya Sergei Lavrov, waziri huyu wa mambo ya nje wa Urusi, lakini pia tumeona na ziara ambazo amekuwa akizifanya Vladimir Putin mwenyewe katika mataifa jirani. Hapa majuzi tu alikuwa huko Korea Kaskazini kwa mtaalam Kiduku, alikuwa huko Pyongyang ambao ndio mji mtakatifu kwa watu wa Korea, mji ambao wanaingia watu maalum tu, wanaingia watu wanaojitambua tu, wanaingia watu ambao wamechaguliwa, tofauti na nyinyi huko Dar es Salaam, kila mtu anaenda, mpaka wajinga wanaingia Dar es Salaam. Lakini kifupi ni kwamba Pyongyang ambao ndio mji mtukufu ama mtakatifu kwa watu wa Korea, ni mji ambao umedhibitiwa vibaya, yani sio kila mtu anaingia ingia huko ovyo. Huko ndiko ambako Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, alikokwenda na alikopokelewa na jirani yake, namzungumzia mtaalam Kim Jong Un ama Kiduku. Na mwisho wa siku Vladimir Putin tukaona amempelekea gari lingine tena, gari la pili. Utakumbuka ziara ya Kim Jong Un nchini Urusi, na aliapa ya kwamba atamsaidia Urusi katika vita vyake dhidi ya watu wa Magharibi. Vladimir Putin alimpa rafiki yake huyo zawadi ya gari, gari ambayo ni ya kisasa zaidi, gari ambayo ina ulinzi mkali, gari ambayo haipitishi risasi. Hata hivyo, ziara hii ya Vladimir Putin kufika nchini Korea ya Kaskazini, vile vile Vladimir Putin amemzawadia ndugu yake gari ya kisasa zaidi, na pia vile vile Vladimir Putin na ndugu yake Kim Jong Un walipata nafasi ya kutembea maeneo tofauti tofauti, na vile vile Vladimir Putin alipata nafasi ya kuendesha gari hilo huko Korea Kaskazini, lakini pia vile vile Kim Jong Un naye alipata nafasi ya kumuendesha Vladimir PUTIN katika maeneo hayo ya Korea basi ya Kaskazini. Na kifupi ni kwamba ziara hii hakuna kubwa kuliko zaidi ya kwamba walipata nafasi ya kusaini mkataba wa milele, mkataba wa ulinzi, mkataba wa kusaidiana kwamba ukishambulia Urusi ufahamu ya kwamba umemchokoza Kim Jong Un aka Kiduku ama mzee wa kutetemesha. Ukimshambulia Kim Jong Un Kiduku, basi fahamu ya kwamba umemchokoza ama au kuchezea mashavu ya babu basi ya mtaalam, namzungumzia jasusi wa zamani wa KGB Vladimir Putin kiongozi pekee ambaye ameongoza Urusi kwa muda mrefu zaidi kuliko viongozi wengine. Amevunja mpaka rekodi ya ndugu yetu Joseph Stalin. Sijajua kwa upande wa kina Peter the Great. Hata hivyo sasa ziara hii imekuwa na vikwazo vingi, imekuwa na changamoto nyingi, imeonekana wazi kabisa ni tishio kubwa kwa upande wa watu wa Magharibi, sababu muunganiko huo wa Urusi, muunganiko huo wa Korea Kaskazini, muunganiko huo pamoja na Irani umeonekana wazi kabisa kwamba ni muunganiko ambao una changamoto na ni tishio kubwa kwa watu wa Magharibi. Naomba kusomea vitu vichache tu, taarifa ambazo wa Magharibi wamezungumza, wao wanafikiria nini na wao wanaogopa nini na wao mtazamo wao ni upi na wao maamuzi yao ni yapi. Kumbuka tupo katika ulimwengu wa vita na dunia sasa ni tambala bovu, ndio maana linatoboka. Basi mimi Mpoki Ebuya Kamina Mwandagasya, mwanaukuu wa Afrika au mwalimu wa wachambuzi ama mchambuzi mkuu, nipo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa chache katika uchache wake. Pendekezo la Vladimir Putin kwamba Urusi inaweza kusambaza silaha kwa Korea Kaskazini inashtua sana. Afisa mkuu wa Marekani amesema siku chache baada ya Putin kiongozi wa Kaskazini Kim Jong Un kutia saini mkataba wa ulinzi ambao unazitaka nchi zao kutoa msaada wa kijeshi mara moja pindi ambapo watapokuwa wameshambuliwa. Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, alisema utoaji wa silaha za Urusi kwa Pyongyang utavuruga rasi ya Korea bila shaka na uwezekano kulingana na aina ya silaha wanazotoa. Inakiuka maazimio ya Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa ambayo Urusi yenyewe imeunga mkono. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kusini walisema mkataba kati ya Urusi na Korea Kaskazini unaleta tishio kubwa kwa amani ya utulivu kwenye peninsula ya Korea. Blinken alisema Marekani itazingatia hatua mbalimbali katika kukabiliana na mkataba huo ambao uliinua uhusiano kati ya mataifa yaliyoathiriwa na vikwazo kwa kiwango cha juu zaidi tangu vita baridi. Korea ya Kusini ilimwita balozi wa Urusi kupinga makubaliano hayo na Korea Kaskazini, huku mvutano mpaka ukiendelea kuongezeka mpaka hivi tunavyozungumza. Basi kama yotoshi na kuongezea nyingine, Vladimir Putin baada ya Korea Kusini kumwita balozi wa Urusi, basi Vladimir Putin, mtata huyu kiboko ya manyang'au, ameionya Korea Kusini itakuwa ikifanya kosa kubwa ikiwa itaipatia Ukraine silaha katika vita dhidi ya Urusi. Maoni yake yanakuja baada ya Seoul kusema inazingatia uwezekano huo kujibu makabiliano mapya ya Urusi na Korea Kaskazini kusaidiana iwapo kuna uchokozi dhidi ya nchi hizo mbili. Fata nyuki ule asali, wanakuambia wananzengo. Moscow itafanya maamuzi ambayo hayawezi kufurahisha uongozi wa sasa wa Korea Kusini ikiwa Korea Kusini itaamua kusambaza silaha kwa Kiev, Bwana Putin aliwaambia waandishi wa habari siku ya Alhamisi. Kiongozi huyo wa Urusi alikuwa akizungumza nchini Vietnam muda mfupi baada ya ziara ya kifahari huko Pyongyang ambapo alitia saini makubaliano ya ulinzi wa pande zote mbili, kiongozi wa Korea Kaskazini na kiongozi na Vladimir Putin. Awali Korea Kusini ilikuwa imelaani makubaliano hayo kama tishio kwa usalama wa taifa lake. Mshauri wa usalama wa taifa Chung Ho-jin alisema nchi yake inapanga kutafakari upya suala la msaada wa silaha kwa Ukraine. Maana ni kwamba sio vinginevyo, ni kwamba Korea Kusini sasa anajibu mapigo kwa kuisaidia Ukraine ambayo iko vitani na Urusi, kwa sababu Urusi yeye amesaini mkataba na Korea Kaskazini. Piga ni kupige, kuvimba kuvimbiana, kuvimba kuvimba macho. Kufuatia matamshi hayo Vladimir Putin, ofisi ya rais Korea Kusini ilisema Ijumaa kwamba itazingatia chaguo mbalimbali katika kusambaza silaha kwa Ukraine na msimamo wake utategemea jinsi Urusi inavyoshughulikia suala hilo. Mamlaka pia zinatarajiwa kumwita balozi wa Urusi nchini Korea Kusini ili kulalamika. Shirika la habari la Yonhap liliripoti ikinukuu vyanzo vya kidiplomasia ambavyo havikutajwa. Wakati Korea Kusini imetoa msaada wa kibinadamu na zana za kijeshi Ukraine, hadi sasa imekataa kutoa silaha hatari kwa vile ina sera rasmi ya kutozipa nchi silaha ambazo ziko vitani. Baadhi ya watu nchini Ukraine wamekuwa wakitumia kuwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Moscow na Pyongyang Ungeifanya Korea Kusini kufikiria upya mtazamo wake. Wachambuzi walisema hapo awali kwamba Kiev ingetumia ziara ya bwana Putin huko Pyongyang kuongeza shinikizo kwa Korea Kusini ili iweze kuipatia Ukraine basi silaha ili Ukraine iweze kupata nguvu dhidi ya mpinzani wake ambaye Vladimir Putin. Hata hivyo, huu ni mvutano na huu ni mvurugano wa kidiplomasia kwa maana kwamba kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini, kati ya Korea Kusini na Urusi, kati ya Urusi na Korea Kusini na kati ya Ukraine basi na Korea Kusini. Ukraine anashinikiza ya kwamba Korea Kusini anatakiwa afikirie mara mbili mbili uamuzi wake wa kuto kuipatia silaha nzito nzito Ukraine, kwa sababu tayari amekwisha ona la kwamba wanamgambo au la mgambo likilia basi ujue ama ufahamu ya kwamba kuna jambo. Hata hivyo kifupi ni kwamba kwa machache ni hayo, na ziara hizo zimekuwa na mafanikio makubwa, lakini pia zimekuwa ni tishio kubwa pia kwa upande wa magharibi. Hata hivyo, Marekani ameonya ya kwamba huenda hatua kali ama hatua chache huenda zikachukuliwa dhidi ya Urusi na dhidi basi ya Korea Kaskazini, lakini pia vile vile huenda wakafikiria mara mbili namna gani ya kuweza kuisaidia Ukraine iweze kupata nguvu zaidi, ili iweze kuiadhibu Urusi kama ambavyo wamekuwa wakifanya tangu vita vianze tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2020, tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2022. Lakini kifupi ni kwamba mengine ni huko basi huko duniani, huko nchini Kenya ambako wameamua nao kuvurugana. Maandamano yamefanyika Kenya kwa siku tatu mfululizo, na pia vile maandamano yanaendelea Jumanne wiki ijayo kuishinikiza serikali yake iweze kuwarejea na kukumbuka wananchi, na pia vile kuzingatia makodi ama kodi ambazo hazina umuhimu, makodi ambazo hazina maana, makodi ambazo zimekuwa zikiwakandamiza wananchi wa chini. Hata hivyo taarifa ni kwamba polisi mmoja amelipukiwa na bomu na kukatika mikono yote miwili nchini Kenya. Na taarifa zingine ni kwamba mtu mmoja maarufu kama Masa amepigwa risasi katikati ya mji wa Nairobi. Na mambo mengine pia, waandamanaji wameiba farasi wa polisi nchini Kenya. Mambo mengine mengi katika mengineyo na kutaarifu mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo sisi basi kama tupo, lakini tulikopo kutoka kwa amani, amani kama mbinguni, amani iko mbinguni, pike maeneo mengine amani hakuna. Tulikuwepo huko tulikotoka. Asanteni sana wananzengo, asante sana Wanyalukosa, asante sana wote ambao mmeendelea.